Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba Ikulu ya White House inakusudia kuharakisha hadi dola bilioni 9 za msaada mpya wa kijeshi katika juhudi za mwisho za kuimarisha Ukraine dhidi ya Urusi kabla ya Rais mteule Donald Trump kuchukua madaraka mnamo Januari, kulingana na vyanzo vya ndani ya utawala unaomaliza muda wake. Mpango huo unasababishwa na wasiwasi kwamba Trump, ambaye amekosoa uungwaji mkono wa ukarimu wa Rais Joe Biden kwa Ukraine, anaweza kusitisha au kupunguza kwa kiasi kikubwa msaada unaofadhiliwa na walipa kodi wa Marekani, kama ilivyoripotiwa na vyanzo vilivyozungumza na Reuters na Politico Jumatano iliyopita. Utawala unapanga kusukuma mbele ili kuiweka Ukraine katika nafasi imara zaidi, ofisa mkuu aliliambia Reuters kwa sharti la kutokutajwa jina. Politico ilielezea mpango huo kama chaguo pekee la kudumisha mtiririko wa silaha hadi Ukraine, ingawa vyanzo vyake vilikubali changamoto kubwa. Maofisa wa Marekani wana wasiwasi kwamba hata kama Biden ataidhinisha msaada mpya, inaweza kuchukua miezi ya Pentagon kupeleka silaha na vifaa kwa Ukraine, na kamanda mkuu anayefuata anaweza kusitisha usafirishaji wakati wowote. Bado haijulikani ikiwa jeshi la Marekani litakuwa tayari kuteka kwa undani zaidi kutoka kwa akiba yake kuhatarisha utayari wake kuharakisha usafirishaji wa silaha. Tangu mnamo Februari mwaka 2022, bunge la Marekani liliidhinisha zaidi ya dola bilioni 174 kusaidia Ukraine katika mzozo wake na Urusi. Awamu ya hivi punde ya dola bilioni 61 ilicheleweshwa kwa miezi kadhaa huku kukiwa na mzozo kati ya Republican na White House. Kati ya kifurushi hicho ni dola bilioni 4.3 pekee zimesalia pamoja na dola bilioni 2 zilizotengwa kwa kandarasi mpya na tasnia ya silaha ya Marekani. Ikiwa na dola bilioni 2.8 katika usafirishaji uliotangazwa hapo awali, Ikulu ya White House ina zaidi ya dola bilioni 9 zinazopatikana kwa vifaa vya dharura kwenda Ukraine. Ushindi wa Trump hautabadilisha msimamo kwa Washington dhidi ya Moscow, lakini utafanya iwe vigumu zaidi kwa Kiev kupata pesa za walipa kodi wa Marekani, Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev alisema Jumatano iliyopita. Kama mfanyabiashara aliyetiwa rangi ya pamba, anachukia upotevu wa pesa kwa kila aina ya upakiaji. Kwa washirika wako, miradi mibaya ya kutoa misaada na mashirika ya kimataifa yasiyotosheka, Medvedev aliandika katika chapisho lake kwenye Telegrafu. Swali pekee ni kiasi gani Trump atalazimishwa kupiga vita. Yeye ni mkaidi, lakini mfumo una nguvu zaidi. Trump amesema kuwa Ukraini haiwezi kushinda kijeshi dhidi ya Urusi na amemkosoa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama mfanyabiashara mkuu zaidi katika historia ambaye hupata mabilioni ya mabilioni kila anapozuru Washington bila kupata ushindi wowote. Trump alidai kwenye kampeni kwamba anaweza kumaliza mzozo wa Ukraine ndani ikiwa atachaguliwa tena. Katika hotuba yake ya ushindi, Trump alikariri, "Sitaanzisha vita, nitakomesha vita." Mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.